Kpnazebuu.
Karibu baby.
Ah, asante.
Karibu sana. Leta nikupelekee begi lako ndani.
Ah, subiri kwanza kabla ya yote. Una uhakika mume wako kasafiri? Isije kawa najiachia hapa na kujishebedua, kumbe baadaye nakuja kukamatwa.
Baby, wewe niamini mimi, mume wangu mimi kasafiri. Na ndio maana kabisa nikakwambia wewe njoo, njoo na begi lako kabisa, njoo na nguo zako zote. Ili tukae humu ndani wiki nzima kwa sababu katika safari yake hiyo ana mpango kukaa wiki mbili.
Oh, habari njema hiyo. Kwa hiyo sasa hivi katika hii nyumba mimi ndio father house.
Ndio.
Njoo kwanza watu tucheze.
Eh? Appelez-moi Israel London. KP wa Aquino na Zebuu. Bolingo na bino euti mosika.
Nani anagonga?
Sijui ni nani, itakuwa kitoto tu bwana cha jirani.
Bango balingi te ndenge bosangani.
Ice cream zimeisha.
Bango balingi te ndenge bo.
Huyu nani tena anataka kutuharibia starehe zetu? Ah.
Nenda kamsikilize bana. Ah.
Nani? Ah. Mme wangu.
Vipi, mbona umechelewa kufungua mlango?
Amna. Mbona umerudi leo? Silitaki kurudi wiki ijayo.
Kuna dharura imejitokeza na ndio maana nimeamua kurudi leo. Vipi, kwani kuna tatizo mimi kurudi leo? Huyu ni nani?
Huyu hapa ni kakaangu huyu.
Kaka yako? Kaka yako yupi ambaye mimi simfahamu?
Ni kakaangu upande wa baba, ndio maana umfahamu mume wangu.
Ni kweli kabisa, mimi ni kaka yake mimi.
Oh. Karibu sana shemeji, karibu sana.
Asante, asante shemeji.
Kwa hiyo wewe na huyu mke wangu, baba yenu ni mmoja na mama yenu ni mmoja, si ndio?
Ya.
Hapana, tumeshia baba.
Ya, sisi mimi na dada yangu hapa tumeshare tu baba. Mama yetu ni tofauti lakini baba yetu ni mmoja.
Au, na ndio maana sikufahamu kwa sababu kaka zake wote ambao wanashare mama ninawafahamu wote, ila wewe sikuwahi kukufahamu kabla.
Ni kwa sababu huwa hupendi kuja kutembelea kule nyumbani, hata mzee analalamika sana kuwa umetususa.
Baba. Analalamika?
Ndiyo, baba analalamika shemeji kwamba hauji kule nyumbani kutusalimia.
Unajua nyie mnanichanganya kwa sababu hata hii safari niliyotoka ambaye hata mke wangu sikukwambia, nimetoka kwa baba yenu nyie.
Umetoka kwa baba?
Ndiyo, huu mguu unatoka kwa baba yenu muda huu.
Basi itakuwa tumepishana. Kipindi wewe unaenda kule ndo mimi nikafunga safari ya kuja huku, na ilikuwa ni jina baba. Sema tu shughuli za kilimo zimembana.
Kilimo kimembana?
Unajua sasa hivi kule ni kipindi cha kupalilia. Kwa hiyo baba yuko busy sana na mashamba yake na ndio maana hajaja hata hapa.
Yupo busy na mashamba kivipi wakati baba nimekuja naye na yupo nje sasa hivi anapunga upepo?
Baba yuko hapo nje?
Ndiyo, yupo nje. Basi ngoja nikamuite. Baba, karibu ndani. Karibu, ngoja nikusaidie mzigo.
Tumeakanyaga.
Kaza, mume wangu ni askari. Ukijilegeza kidogo tu utaenda kulala mahabusu.
Karibu baba, karibu sana. Karibu mzee mpaka ndani.
Asante sana. Nilikuwa napunga upepo kidogo.
Oh.
Shikamoo baba.
Marahaba binti yangu yangu.
Si jambo baba.
Baba, nadhani utakuwa na furaha kwa sababu leo umewakuta watoto wako wote wako hapa.
Shikamoo baba.
Who is this guy?
Mimi ni mwanao baba.
Mimi mbona sikujui?
Unijui vipi tena baba? Mimi ni mwanao Abraham na huyu hapa ni dada Zebuu.
Mimi sikujui, unalazimisha sasa. Mimi na mtoto mmoja tu wa kiume ambaye ndo kaka yake Zebuu.
Baba bwana, inaonekana hujameza leo vidonge vyako vile vya ugonjwa wa kusahau vile.
Ah, wewe ndio hujameza hivyo vidonge vya kusahau. Yaani unasahau mpaka baba zako, unaanza kuparamia baba wenzio.
Mke wangu, ni nini kinaendelea?
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa mume wangu. Sijui baba amepata nini hadi anamsahau kaka.
Hata mimi nashangaa dada, baba amenisahau vipi wakati mimi ndo mtoto wake wa kiume wa pekee?
Kijana, hivi unajua kwamba mimi ni askari? Alafu unaonekana ni mwongo mwongo. Ninaweza nikakuweka ndani na usitoke mwaka mzima.
Najua shemeji, lakini kwa nini tufike huko? Mimi ni mtoto wake vile, haki ya Mungu tena. Ni vile tu kumbukumbu zake zimeanza kupotea kwa sababu ya uzee.
Hapa napigwa live bila jengo. Wakati nakuja Dar es Salaam, waniambia nifiche simu yangu maana kuna wezi wengi. Ila wakasahau kuniambia kuficha sura yangu. Kumbe kuna wezi hadi wa wazazi.
Baba, yani sijui kwa nini unaongea maneno yote hayo mbele ya kaka. Yani sijui yani.
Kijana, ninakuuliza tena kwa mara nyingine, niambie huyu mzee ni babako?
Shemeji, nakuthibitishia kwa mara nyingine tena, huyu ni baba yangu mzazi kabisa, na mimi ndo mtoto wake wa kiume wa pekee, Salim. Mimi hapa. Baba, kwa nini unanikana baba yangu? Nimekukosea nini mpaka unakuja kunikana mbele ya shemeji hapa? Eti baba yangu, umepatwa na nini hadi unanikana? Baba.
Bwana, mimi sio babako.
Wewe baba yangu.
Sio.
Ndiyo, wewe baba yangu.
Ah, sio.
Ndiye, wewe ni baba yangu.
Sio.
Ndiyo.
Kijana, kama huyu sio baba yako, niambie ulifuata nini nyumbani kwangu na ulikuwa unafanyaje na mke wangu?
Shemeji, huyu mimi ni baba yangu, ila ananikana tu hapa, najisikia vibaya sana.
Mimi mtoto wangu mmoja tu wa kiume anaitwa Salimu.
Huyo Salimu ndo mimi baba, nikumbuke basi.
Basi bana, nimekubali mimi ndo baba yako na wewe ndo mtoto wangu Salimu.
Okay. Kesi imekwisha jamani, mambo mengine yaendelee.
Sawa basi, wacha niingie jikoni niwaandalie chochote kitu.
Okay, sawa mke wangu, chukua na mabegi la baba na la kwangu yapeleke ndani. Mzee, karibu ukae, karibu ukae.
Kaka, naomba basi njoo jikoni unisaidie saidie kazi kidogo.
Sawa sawa.
Yaani baby, unajua kuigiza hatari, sijawahi kuona.
Mjini hapa ukizubaa tu umeliwa.
Na ulivyokuwa umeng'ang'ana nakwambia babangu, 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 mpaka mzee mwenyewe akaamua kubali.
Sasa unafikiri ningefanyaje kutoka kwenye ule mtego? La sivyo wewe ungefumaniwa, mimi ningeenda polisi.
Ole nole sijafumaniwa. Oh, hivi mimi ningekaa wapi sura yangu mjini hapa?
Unawezaje kufumaniwa? Mimi mzee wa mipango nipo. Mimi nikiwepo hakuna kinachoshindikana, tunapiga mipango, hakuna cha kufumaniwa. Mimi mtoto wa mjini, si unajua? Na tukirudi pale mimi naaga na chimba.
Hatari. Usikae pale. Fanya jitihada zote, fanya kama unaenda dukani kununua vocha kufanyaje, usirudi tena mpaka nitakapokupigia simu, sawa?
Freshi.
Poa.
Ah, mwanangu Salimu.
Ndiyo baba.
Nimefurahi kukuona.
Nimefurahi pia baba yangu.
Haya, sawa.
Aya. Basi jamani, mimi nataka kutoka kidogo, kuna mahali nakwenda, alafu nitarudi tena baadaye kidogo.
Bwana shemeji, kabla hujatoka kuna mazungumzo kidogo inabidi tuzungumze kuhusu jambo fulani hivi.
Nafikiri hamna shida, tunaweza tukazungumza.
Okay. Mke wangu, nafikiri nilikuaga kuwa nina safari ya kikazi takriban wiki 2, lakini cha kushangaza leo hii nimerudi mapema.
Ndio mume wangu, mimi mwenyewe nilishangaa sana. Imekuwaje kurudi leo ghafla?
Basi ipo sababu iliyonipelekea mimi nirudi leo. Wakati nasafiri niliplani nipitie kwa mzee hapa kumsalimia walau siku moja, kisha ndo niendelee na safari. Wakati niko pale kwa mzee kuna habari nilizipata, habari ambazo zilinipelekea mimi kuahirisha safari, na nikaamua kumchukua mzee na kuja naye hapa.
Habari gani hizo?
Mimi nafikiri kwa kuwa yuko hapa mzee mwenyewe angetueleza.
Na ni kweli huyo mkwe wangu alipokuja nyumbani alikuta kuna matatizo.
Matatizo gani hayo baba?
Nashindwa kukuelezea, hebu muelezee.
Nilipofika pale nilikuta kuna kesi Kijana wa huyu mzee ambaye anaitwa Salum alibaka na kulawiti mabinti 6 na kupelekea mabinti wawili kupoteza maisha pale pale. Alafu mwisho wa siku huyo Salim alikimbilia huku Dar es Salaam na wanakijiji wakaenda kwa huyu mzee na kuanza kumwandama wakidhani kuwa amemficha kijana wake.
Na wakati mimi sikumficha. Kwanza nilikuwa sipendi sana tabia yake. Nilikuwa natamani waje polisi wamkamata akafia jela huko. Nashukuru Mungu nimelikuta liko hapa. Kwa hiyo afande, fanya kazi yako. Kwanza sikujua kama kazi itakuwa rahisi kiasi hiki.
Mzee, mimi nitafanya kama nilivyowaahidi wanakijiji. Na ndio maana nikairisha safari yangu na kuja na wewe da ili nikamate lili pumbavu.
Yala. Samanini jamani, naomba kuuliza huyo Salimu anafananaje? Mbona ana matukio ya kutisha hivyo?
Salimu si ndo wewe hapo mtoto wangu?
Mimi hapa jamani, haki ya Mungu tena mimi siitwi Salimu, mimi naitwa Abrahamu.
Tulia Salimu.
Mimi lakini siitwi Salimu, muulizeni huyu hapa bebi wangu.
We koma we, nani bebi wako? Wewe ni Salimu na ni kakaangu.
Tulia wewe. Sasa sikia, unakwenda kutumikia miaka 60 jela kwa makosa uliyofanya. Mpuzi wewe. Unafanya makosa kijijini alafu unakimbilia hapa Dar es Salaam.
Tena alifaa akafungwa miaka 120. Ila kwa kuwa litoto langu acha tu likafie jela.
We mzee we, kuwa na huruma, mimi sio mtoto wako mimi.
Mwanangu, mimi ndo baba yako. Au jameza vidonge vyako vya kumbukumbu.
Mwenzenu mimi najuta. Balaa gani lilonipata mimi? Nilikuwa na mpenzi wangu Maproso, aliniahidi tutaishi kwa kujivinjari.
Libebeni mkaleke ndani, sitaki kuwa na likaka lijizi, sitaki kuliona kabisa.
Kumbe hata kuimba anajua. Mpelekeni aende akaimbie manyambala huko.
Twende ukanywe debe, twende. Ondoke.
Jamani, mimi sio Salimu.
Twende huku.
Ndio, ila unanipeleka wapi?